Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi akhrajana min dhulumati aljahli walwahm ila anwari alma'rifati walilm wa min wuhuli alshahawat ila jannati alqurbat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimetakiwa nitoe nasaha fupi sana kuwapa wanafunzi pamoja na wageni waalikwa wote. Ama kwa hakika nasaha zangu kwa wanafunzi kwa mukhtasar ni mambo matatu. Jambo la kwanza, sisi tayari tumeshachukua ilmu hapa kwa kadri ya Allah alivyotujalia, alivyoturuzuku, lakini si kwamba hapa ndiyo mwisho, tunatakiwa tuendelee na hili jambo ambalo tumelianza. Hapa si mwisho, tunatakiwa tuende mbele. Inasemekana Ibn Jinni wakati yupo Al-Mosul anasomesha darsa, na alikuwa ni kijana bado shab yafia, alikuwa akisomesha somo la al-i'lal wal-ibdal katika jamia kubwa. Allah alikuwa kampa kipaji cha ilmu kubwa sana, hasa katika masala ya lugha. Wakati anasomesha darsa hii alihudhuria mmoja katika maulama wakubwa wa lugha na nahwu na mambo mengine, anaitwa Abu Ali al-Farisi. Akamsikiliza kijana asomesha darsa yake vizuri. Baada ya hapo akamfuata akamwambia, kijana, barakallahu fik, akamwambia tazabbabta qabla an tuhasram, maana yake umetoka povu kabla ya kukomaa. Akawa tayari kwa sababu mtu wa lugha kashafahamu nini alichokusudia Abu Ali al-Farisi. Basi baada ya hapo akawafuata watu pale, ni nani huyu alioniambia maneno haya? Akaambiwa huyu ni Abu Ali al-Farisi. Akamkimbilia, akamlazim, akaendelea kusoma kwake kwamba anatoa darsa kweli na mambo watu wananufaika, lakini bado hajafikia ile tahqiq ya kuweza kusomesha. Ndio maana akamwambia tazabbabta qabla an tuhasra. Akamlazim, akamfuata, akasoma kwake. Baada ya hapo tayari naye ni mwanachuoni kwa kiasi chake, muda wa miaka 40 mpaka Abu Ali al-Farisi akafariki. Na huyu Ibn Jinni Mwenyezi Mungu akambariki kuwa katika maulama wakubwa wa lugha ya Kiarabu, na asili yake ni mzungu, si Mwarabu yani, lakini ni katika maulama wakubwa wanaotegemewa katika lugha ya Kiarabu. Ana kitabu chake kinaitwa Al-Khasais li Ibn Jinni. Hii nasaha yangu ya kwanza, tuendelee kutafuta elimu, tusirudi tena mitaani tukawa tunavutana na wenye elimu au tukawatovokia adabu wenye elimu. Tuiheshimu elimu na tuwaheshimu wale wenye elimu kwa kuendelea kuitafuta. Nasaha ya pili, elimu siku zote matunda yake yanaonekana katika amali. Ikiwa tumesomeshwa, basi ina maana hichi tulichosomeshwa tukifanyie kazi, tufanye zile amali ambazo tutazifanya kwa ile namna ya elimu tuliochukua. Sio tena tufanye mambo bila ya elimu, tufanye matendo ambayo hayafanani na ya watu wenye elimu, itakuwa hatukupata matunda yoyote wala manufaa yoyote, itakuwa hatukunufaika na elimu yetu. Na mmoja katika mahakimu anasema katika mahakimu kwamba waalimun biilmihi lam ya'mala ashaddu fi ta'dhibi mimman jahila, yule ambaye amesoma elimu ikisha ikawa hakufanyia kazi kile alichokisoma, basi ana adhabu kubwa mara mbili siku ya Kiyama kuliko yule ambaye hakusoma. We tayari ushaiona njia, lakini huifuati njia, unakwenda katika njia iliyokuwa sio, kuna shimo na wewe ukatumbukia, basi wewe una hasara zaidi kuliko yule ambaye haoni mbele, yani mtu mjinga. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie haya ambayo tumeyasoma tuyafanyie kazi. Na Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aendelee kuwafunza na kuwapa ilmu na hikma. Hata Imamu Shafi'i kisa maarufu, alikuwa ana hifadhi kubwa, akikisoma kitu mara moja tu kishaka, lakini mara moja alikisoma akakirejea tena mara ya pili.
Ni ajabu kwake, vipi leo imekuwa hivi? Ni tatizo hili. Akaenda kwa Wakia ambaye ni mwalimu wake, akamshtakia jambo hili, akamwambia wacha maasia, na abiati zile mashuhuri zinazozungumzia kisa hichi: shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-maasi ila akhiri hadhihi al-abyat. Nasaha yangu ya tatu katika kusoma, watu wanatofautiana kutokana na madarik al-uqul, namna mtu anavyofahamu. Wengine wanafahamu sana, wengine katikati, wengine mustawa wa chini, lakini sote kiujumla kwamba tumekuja kuibeba ile sharafu ya ilmu. Kwa hiyo si wote kwamba tutatoka tayari ni adhkiya au maulama, sio wote inakuwa hivi, lakini kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukichukue kutokana na hapa tuliposoma, arrisala, ujumbe. Tumechukua ujumbe gani kutoka katika masomo yetu haya? Tukirudi huku tunapeleka ujumbe gani? Ujumbe mzuri ni kuwasomesha kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu katubariki watu au mashehe wetu na walimu wetu kutupa, japo kile kile kidogo, basi na wewe ukifanyaje, ukifikishe. Baada ya kuwa tayari ushakifanyia kazi, na wewe ukifikishe. Haya ambayo mmeyasoma ni makubwa sana, ni makubwa sana tena sana. Kwa hiyo inatakiwa tubebe ujumbe ule, tuufikishe kwa wenzetu ambao hawakubahatika kupata nafasi hii. Kwa kweli kuna watu wengi wanaihitajia fursa hii, isipokuwa hawajabahatika. Tuseme kwamba hawajabahatika. Sie Mwenyezi Mungu atuchagua, basi tuionyeshe ile fadla na ile neema ya Mwenyezi Mungu kwa kurudi na kuwasomesha wenzetu. Hii ndiyo nasaha yangu ya tatu. Lakini ikiwa tutakuwa tumenufaika sisi katika nafsi zetu tu, tumetosheka sisi wenyewe, basi itakuwa hakuna ile faida kubwa zaidi. Ama kwa wageni waalikwa, wazazi na wengineo, kubwa ni kwamba tuendelee kuwashajiisha na kuwapa moyo vijana hawa, iwe ni chachu ya jamii hii kuendelea kufanya mambo ya kheri. Na nawashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu kwa wingi na kuja kusikiliza haya ambayo wameyavuna vijana hawa kutoka kwa walimu wao. Nadhani muda umetutupa mkono, nitatosheka na nasaha hizi fupi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.